Msimamo wake serikali ijayo. Hali ya kisiasa na kufutwa kwa uchaguzi wa urais pamoja na wajumbe wa baraza la wawakilishi Zanzibar hatimaye imetua na kujadiliwa katika bunge la mabwenyenye la nchini Uingereza. Uamuzi huo umekuja siku moja baada ya wapinzani wawili wa kisiasa visiwani humo, Rais Dr. Ali Mohamed Shein na makamu wake wa kwanza ambaye pia ni alikuwa mgombea wa urais kupitia CUF Maalim Seif Sharif Hamad kuendelea na vikao vya siri vinavyowashirikisha marais wastaafu wa Zanzibar. Zanzibar yajadiliwa bunge la Uingereza. Papa abariki kwa Kiswahili. Ni katika ukurasa wa pili wa tatu. Habari inasema Papa abariki kwa Kiswahili. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewasili nchini Kenya jana jioni, huku akitoa baraka kwa nchi hiyo kwa lugha ya Kiswahili. Baada ya hotuba yake, Papa Francis alimaliza kwa kusema Mungu ibariki Kenya. Papa abariki Kiswahili. Serikali yapiga stop maadhimisho siku ya UKIMWI. Serikali imesimamisha maadhimisho siku ya UKIMWI duniani yanayofanyika Disemba mosi kila mwaka. Hayo yalisemwa jana mjini Dar es Salaam na mwenyekiti mtendaji wa Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania, Dr. Fatuma Mrisho alisema tume yake ilipokea taarifa kutoka wizara husika kuhusu kusimamishwa kwa maadhimisho hayo na fedha zilizotengwa zitatakiwa zinunue dawa na virutubishi. Serikali yapiga stop maadhimisho siku ya UKIMWI. Ni gazeti hili Mtanzania katika ukurasa wake wa pili. Kesi ya marehemu Mawazo kutolewa hukumu leo, lakini serikali yatangaza kuwaruhusu wajawazito kuendelea na masomo. Habari hii inasema serikali imetangaza mpango wake wa kuwaruhusu wanafunzi wa kike wanaopata ujauzito kuendelea na masomo ikiwa ni mkakati wa kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Akizungumza jana katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa elimu ya sekondari kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Paulina Mkonongo alisema ujauzito ni miongoni mwa sababu za wanafunzi wengi kuacha shule. Serikali yatangaza kuwaruhusu wajawazito kuendelea na masomo. Lakini katika ukurasa wa tatu kuna habari inasema kesi ya wakili Mwale ya hamia Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Arusha inatarajia kuanza kusikiliza kesi ya utakatishaji fedha haramu inayomkabili wakili maarufu jijini hapa Median Mwale na wenzake watatu. Katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema Zanzibar yajadiliwa bunge la Uingereza, tumekusha kuiona hiyo. Lakini pia kuna habari inasema kesi ya kuzushiwa ugonjwa wa Jenerali Mwamunyange yaanza kusikilizwa. Ni katika ukurasa wa 5 na tuipitie habari hii. Inasema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jana ilianza kusikiliza maelezo ya awali yanayomkabili mwanafunzi wa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam DIT Benedicto Ngonyani mwenye umri wa miaka 24 anayetuhumiwa kueneza taarifa za uongo kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Davis Mwamunyange alinyweshwa sumu. Ngonyani, mkazi wa Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, anadaiwa kusambaza taarifa hizo za uongo kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti Mwananchi, habari kubwa mtazamaji, inasema Kigogo Kenya matatani kwa kumfuata Magufuli. Kigogo Kenya matatani kwa kumfuata Magufuli ni habari inapatikana katika ukurasa huo wa 4. Lakini serikali mikutano kufanyika kwa video. Nikiingia ukurasa wa pili, Makonda watia mbaroni maofisa 20. Ni kasi ya uimarishaji utumishi wa umma imewakumba maofisa ardhi 20 wa manispaa ya Kinondoni baada ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam Paul Makonda kuwaweka rumande kwa saa 6 kwa kuchelewa kuwasili katika ziara ya kutatua migogoro ya ardhi. Makonda alisema jana kuwa uongozi wa manispaa hiyo ulitakiwa kutembelea kata ya Wazo mapema saa 2 asubuhi na kutoa maelezo namna ya kutatua migogoro ya ardhi inayoendelea katika eneo hilo iliyosababisha vifo vya watu 7 mwaka jana. Kwa mujibu wa Makonda, yeye ndiye aliyekuwa akiongoza ziara hiyo, lakini asingeweza kuanza kusikiliza malalamiko ya wananchi mapema bila kuwapo kwa maofisa hao ambao walifika baada ya saa 3 zaidi ya muda uliopangwa. Makonda awatia mbaroni maofisa 20. Balozi Mahiga akabidhiwa mikoba ya Balozi Mwapachu, lakini mahakama kumaliza utata kesi ya Mawazo. Serikali yaweka kigingi safari za mikutano nchini, ni katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Kigogo Kenya matatani kwa kumfuata Magufuli. Habari kutoka Nairobi. Gavana wa jimbo la Siaya nchini Kenya, Cornel Rasanga, ameingia matatani akidaiwa kutumia shilingi milioni 20 za nchi hiyo karibu Milioni 400 kutoka katika mfuko za serikali kwa ajili ya safari za kuhudhuria sherehe za kumwapisha Rais John Magufuli. Dr. Magufuli aliapishwa Novemba 5 kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kumtangaza mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika Oktoba 25. Rais afuta sherehe za siku ya ukimwi. Tumekwisha kuiona hiyo katika ukurasa katika gazeti la Mtanzania. Hili ni gazeti la Mwananchi, habari kubwa ikisema kigogo Kenya matatani kwa kumfuata Magufuli. Gazeti Uhuru, MajaliWa amaanisha agoma kula akijadili mradi wa mabasi ya haraka, atinga kabla ya muda, wajumbe wa taharuki, ole wake atakayewatoza wanafunzi michango. Kufuatia kucheleweshwa kuanza mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam DART, Waziri Mkuu Kassim MajaliWa amegoma kula kwenye kikao cha kujadili sababu za kuchelewa kwa mradi huo na kuagiza hadi Januari 10 mwakani wananchi wapate huduma ya uhakika ya usafiri huo. Kwenye kikao hicho kilichofanyika jana ofisini kwake, muda mwingi wa kuwabana viongozi wa DART kueleza kwa nini mabasi hayo hayajaanza kutoa huduma licha ya miundombinu yake kukamilika. Watumishi wa umma zaidi wafutiwa safari, mikutano, semina za ndani kuendeshwa kwa video. Utumishi yapiga marufuku safari bila idhini ya katibu. Wadaiwa sugu wa Kinondoni hawa hapa wamo Rostam Aziz, Yona Jitu Patel, Welcome na Basil Mramba. Ni gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Lakini habari nyingine, Papa Francis atua Kenya, Kenyatta atangaza leo siku ya mapumziko. Lakini pia nikija katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema watumishi wa umma zaidi wafutiwa safari. Lakini wadaiwa sugu wa Kinondoni hawa hapa. Kamata gazeti lako la Uhuru utaweza kuona habari hii. Lakini mbio za umea sasa kuipasua Chadema, NEC yatakiwa kuingilia kati kuhujumiwa daftari, wafuasi Chadema wachoma nyumba. Ni habari kutoka huko Morogoro. Nasema wakazi sita wa kijiji cha Liputi kata ya Isongo wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro wamechomewa nyumba zao na wafuasi wa Chadema baada ya kushindwa katika uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Ulanga Mashariki. Mmoja wa wanachama hao Bashiru Ngegani, mkazi wa Iputi, alisema waathirika wa matukio hayo ambao ni makada wa CCM walianza kupokea vitisho baada ya kutangazwa kwa matokeo ya ubunge, huku nyumba zote zikichomwa kwa wakati mmoja, yani saa 4 usiku. Hili ni gazeti la Uhuru. Lakini pia kuna habari inasema wawili wahukumiwa kwa ujangili. Ni habari kutoka huko Zimbabwe. Watu wawili kati ya 7 wanaotuhumiwa kwa ujangili wamehukumiwa kifungo cha miaka 10 jela baada ya kukamatwa na hatia ya kuua tembo kwa kuwawekea sumu katika hifadhi ya taifa ya Hwange. Hili ni gazeti la Uhuru, habari kubwa ikisema MajaliWa amaanisha.